بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Kifayatul Muta'abbid wa Tuhfatul Mutazahid للحافظ المنذري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulifikia ما جاء في صيام رمضان. قال رحمه الله تعالى: روى أبو هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب جهنم وصفدت الشياطين. متفق عليه. وقوله صفدت الشياطين أي غلقت وأوثقت بأغلال الحديد. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: قوله ما جاء في صيام رمضان، أورد المصنف رحمه الله تعالى هنا ما يتعلق بصيام شهر رمضان. Mwandishi wa kitabu rahimahullah ametaja hapa yale yanayofungamana na kufunga mwezi wa Ramadhani. Wa haqqu dhalika an yuqaddama ala siyami tatawwu. Na sote tufahamu kuwa ilikuwa ni haki ya maudhui hii kutangulizwa kabla ya somo za sunna. Mwanzo ingetanguliza faradhi. Lakin dhakarahu fi athna'i kalamihi ala al-ahadith al-waridati fi siyam at-tatawwu. Lakini tuona hapa ameitaja hadithi inayozungumzia fadhila ya kufunga mwezi wa Ramadhani katika hali ya kuwa aendelea kuzungumzia somo za tatawwu za sunna. Kwa nini? Qala rubbama wallahu ta'ala a'lam annahu ra'a tartib ash-shuhur. Mtunzi wa kitabu katika uandishi wake wa hizi fadhail za siyam ni kama amechunga utaratibu wa miezi, namna miezi ilivyopangika ya Kiislamu. Muharram, thumma Sha'ban, thumma Ramadhan, thumma Shawwal, thumma Dhulhijja. Na utaona hapa amepanga namna hiyo. Mwanzo amezungumzia fadhila ya kufunga mwezi wa Muharram sunna, kisha akazungumzia Shaaban, na sasa azungumzia Ramadhan, kisha atazungumzia Shawwal, wa hakadha, kisha Dhulhijja. ومع ذلك فالأولى تقديم رمضان على غيره. Pamoja na kuwa amechunga mipangilio ya miezi ilivyo ya Hijria, lakini ilikuwa ni aula zaidi angetanguliza mwezi wa Ramadhan. لكن المصنف رحمه الله راعى ترتيب الشهور. مصنف رحمه الله amechunga jambo la kupima ule utaratibu wa miezi. وهذا الحديث أورده في فضل رمضان ويشتمل على ثلاث فضائل لهذا الشهر. Na hii hadithi hapa aliyotaja ameitaja katika kueleza fadhila za Ramadhan, na hadithi yenyewe imekusanya fadhila tatu ndani yake. Alula, tuftahu fihi abwabu aljannati thamaniya, fala yughlaqu minha babun. Katika mwezi wa Ramadhani hufunguliwa milango yote minane ya pepo, hakuna hata mmoja ufungwa, milango iko wazi kabisa. Athania, jambo la pili katika fadhila zilizotajwa katika hadithi hii, tughlaqu abwabu an-nari sab'a, milango ya moto saba hufungwa. Fala yuftahu minha bab, hakuna hata mlango mmoja hufunguliwa. وهذا فيه دلالة على ما يكون في رمضان من طاعات زاكية وعبادات عظيمة وإقبال على طاعة الله وبعد عن المعاصي والذنوب. Na hapa mna dalili ya yale yanayotokea katika mwezi wa Ramadhani, kwa watu hufanya mambo ya taa na ibada adhimu hufanya na kuelekea katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na watu hujiweka mbali na maasi. Na ndio maana hali huwa namna hii, milango ya moto hufungwa ikafunguliwa milango ya pepo. Athalitha, fadhila ya tatu iliyotajwa katika hadithi hii, tasfidu shayatin, kufungwa kwa mashaitani. Ay ithaquha biaghlali alhadid, fungwa na minyororo ya chuma. Watasfiduha yahbisuha wa yamna'uha min an tukhallisa ila ma kanat tukhallisu ilayhi fi ghairi Ramadhan. Na kule kufungwa hawa mashaitani huwazuia wao kutokamana na kuyafikia yale ambao walikuwa wakiyafikia nje ya mwezi wa Ramadhani. Yale walikuwa wakiyafanya katika miezi mingine hawezi kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Lakini almawthuqa bihadidin qad yahsulu minhu shay'un min al-adha, lakini huyu anayefungwa na chuma huenda kukatokea udhia fulani kutoka kwake. وهذا المعنى ذكره شيخ الإسلام ابن تيمية. نمانا هاي أميتي شيخ الإسلام ابن تيمية حيث قال لبسيمة: الموثق بالحديد قد يحصل منه بعض الشيء، yule aliyefungwa kwa silsila za chuma huenda kukapatikana sehemu katika udhia wake. Lakinahu la yatamakkanu min an yukhallisa ila ma kana yukhallisu ilayhi qabla ithaqihi bilhadid, lakini hawezi kumakinika kufikia na kujinasua ili afanye alikuwa akiyafanya ikiwa hana zile silsila alizofungwa nazo. Kwa mtu kwa mfano amefungwa akabanwa, je, aweza kufanya kazi kama vile akiwa kufungwa? Basi ndio mfano wake shetani. Akifungwa hawezi kufanya shughuli yake ya kupoteza watu kama vile anavyofanya kawaida, lakini haimaanishi hauwezi kuudhiwa na yeye, maanisha kuwa yuwaweza kukupata na udhia. Na ndio utaona baadhi ya watu pia mwezi wa Ramadhani wako vile vile hawajabadilika. Na pia kuna nafsi inaamrisha maovu, wallahu musta'an. Alhasil anna min fadail Ramadhan أن الشياطين تصفد فلا تتمكن من أن تخلص إلى ما كانت تخلص إليه في غير رمضان. Majini hufungwa au mashetani, afwan, mashetani hufungwa ikawa hawezi kuyafanya wale ambao walikuwa wakiyafanya katika nje ya mwezi wa Ramadhani. Lakini tabqa an-nafsu al-ammaratu ta'malu 'amalaha, lakini upande mwingine kuna nafsi inayoamrisha maovu, na hii pia ina kazi yake kando, yafanya kazi yake katika mwezi wa Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani. Wayabqa aidan khadamu ash-shayatin wa a'wanuhum, pia watabakia wafanyikazi wa shetani na wasaidizi wake katika watu wasu. Mimman ya'maluna ala idha'ati awqati an-nas fi Ramadhan fi al-haram wal atham, katika wale ambao hupoteza nyakati za watu Katika mwezi wa Ramadhani katika kile kilichokuwa haramu na madhambi. Kwa mfano, haswa katika hizi idhaa za Kiarabu, channel za Kiarabu, utakuta ikifika karibu na Ramadhan waanza kufanya diayat ya vipindi vipya wameleta katika mwezi wa Ramadhani. Kutakuwa na kipindi hiki, kutakuwa na kipindi hiki, kutakuwa na kipindi hiki, vipindi vipya. Kwa yule mtu usiku, kwa mfano, badala ya kwenda kuswali salatu tarawih, ana kipindi akifuatiliza kule nyumbani, ataka kuendelea kukifuatiliza. Kwa namna hii wakapoteza umri wa wengi katika watu. Na huku kwetu kwa mfano, jamaa wamezua makeram, karata, drafti, haya yote utaona kama ni nje ya Ramadhani hayatii fora hivyo. Ikifika Ramadhani ndio makera kutwa vumbi, jamaa wakacheza, watu wacheza ile mpaka wapigana wengine. Wakati mwingine watu wapigana so kwa ajili ya keram, dhumna, ludo, sijui uchafu wote watolewa katika mwezi wa Ramadhani. Pale ndo utaona watu watoa kila kidude ambacho walikuwa hawachezi mwaka mzima, na wengine na ma PlayStation. Sasa Ramadhani ndio yacheza PlayStation, siku zote acheze, atacheza we kwa nini? Na kill time bana. Baba wewe wajiua wewe, nani anakuambia waweza kuwa wakati utaondoka wewe, na Jumatatu ni ile ile, utaondoka Ijumaa ni ile, ama zabadilika kwa kuwa wewe unaondoka. Wewe ni nani wewe? Ati waua wakati? Wewe waua wakati gani? Wewe wajiua wewe. Ukiondoka wewe watu wataishi kama kawaida. Ukitaka kujua hali ya wewe utakapokuwa baada ya wewe kuondoka watu watakuwa vipi, mwangalie mwenzako aliondoka duniani, mwangalie ameondoka duniani, kumbadilika nini? Jumatatu imbadilike kwa na jina lingine. Jumatatu ni ile ile, Jumanne ni ile ile, Jumatano ni ile ile, Alhamisi ni ile, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, na miezi ni ile ile, haibadiliki majina wala nini. Kwa hiyo huui time. Sema waiua, wajiua mwenyewe, utajuta kwa ule wakati unaopoteza kwa ajili ya upuzi na mchezo. Hakuna faida yote upate. Yani basi hata kama upate faida ya kidunia, ya kidini, basi ya kidunia pia usipate. Angalau ulikuwa kazini wafanya kazi, ulikuwa utafuta riziki yako ya halali. Lakini mtu amekaa vwa, acheza nini? Keram. Tap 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 tap. Acheza nini? Acheza draft. Acheza nini? Karata. Tena kuna baadhi ya watu hawana adabu. Usiku usiku wasikia wameoana. Mwanaume wazima afadhali kafyu ibaki hivi hivi. Maanake utawakuta saa 7 za usiku vapigwa vigelegele na wanaume bwana. Samanini, lakini mtu anayepiga gelegele utaona nini? Si mkhannathu. Mkhannath anajifananisha na wanawake. Si sawa. Mwanamume afanye vitu kwa hivi. Cheza makarata kisha upigana vigelegele, wewe umelala huko nyumbani usikia kuru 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 nini? Anaolewa. Ah. Mababa wazima bwana. Salama huko. Jamani. Wapoteza umri. Kisha subhanallah ikiadhiniwa adhana ya kwanza ile, ndio eti enda kula daku alale. Haamki huyo mpaka magharibi. Magharibi ndio yaje msikitini, hakuswali alfajiri, hakuswali adhuhuri, hakuswali alasiri. Aja magharibi kwa sababu yaje kula iftari pale na aonekane na watu kuwa mfunga. Kisha yuaja pale, yuaja utamwona shahada la ilaha illa Allah, ati amfunga huyo. Piga kelele tu watu. Umeona ajifanya hakuna kama yeye amfunga. Kumbe alikuwa katika upuzi tu. Haswali, unasoma gani sasa? Basi na magharibi ndio yeye wa kwanza kupiga kelele kwenye iftari. Watoto huko, watoto wana baraka waswali kuliko wewe. Fukuza watoto, watoto wapenda kula na wewe upende kula wewe. Kuna watu wana roho chafu, wewe sijui uko nyumbani watoto wala. Wallahi kuna watu wengine sijui watoto wao hula huko nyumbani. Yaani kuna mababa wengine wana roho mbaya. Yaani yuko tayari yeye ashibe lakini mtoto wake akae na njaa.
Sasa watu onyesha picha gani ikiwa watoto huko nje? Fukuza watoto, fukuza. Fukuza nini wewe? Unlala mchana mzima mwenyewe hata ukusikia somo. Unlala wewe ukiamka magharibi. Ha, wewe mtu alilala asubuhi alfajiri hakuswali mpaka magharibi amfunga. Amfunga mageuza mchana usiku. Wallahi ya ikhwani, hadha hasil. Haya mambo yako katika mujtamaa wetu, kuna watu wako namna hiyo. Mimi nakumbuka tukiishi Majengo, najua watu wafanye hivi. Usiku mzima kesha kioana yeye karata, alfajiri ikifika yuenda kula daku, kabla alfajiri walala. Haswali mpaka magharibi ndio yuamka aje msikitini aonekane na yeye pia yuko pamoja na wenye kufunga. Kisha na akishakula ile iftari ndio humuoni tena hapo. Na ndio hawa siku zote afanyi mazoezi yeye. Ikifika Ramadhani atakishakula iftari amuona akimbia bridge. Pumbavu kweli watu wengine, subhanallah. ايش hadha safa. Yani pale ndio kula kiasi upate nguvu uende ukaswali salatu al-isha na jamaa na tarawih, hapati isha na jamaa wala tajifanya mazoezi kweli kweli. Mbona siku zote tukuone kufanya mazoezi? Meki ya Ramadhani ndio upoteze umri kwa mambo ambayo hayana faida. Ndio sema lakini mazoezi si yana faida kwa mwili. Jipange. Isiye mazoezi utatanguliza ukawacha nini? Ibada. Sasa mazoezi yako ya nini wewe kama wewe uswali? Wafanya nini mazoezi? Mazoezi wafanya uwe na afya yako, muabudu vizuri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio wafanya mazoezi kwa sababu nkula sana. Jamaa wala sana. Na nyinyi mtaona Ramadhani hapa bridge hamjapita. Kuna jamaa jifanya zoezi bana. Hujamuona wewe mwaka mzima akifanya mazoezi, aongojea Ramadhani. Akishashiba iftari si zoezi, yatafuta njia apunguze punguze arudi ale tena. Sababu asikia uchungu pale mmewacha tambi za papai pale, sikupata ile nini, wacha nenda zoezi kidogo. Ujue huyo yuenda mbio eti asikie njaa akirudi ale tena. Basi akili yake iko huko. Turudi hapa. Kwa kuna mashetani katika watu kazi yao kumfanyia kazi shetani anapofungwa, apoteza umri wa watu. Na mifano kama hii iko mingi sana. Ngojeni nyinyi ikifika wiki ya mwisho baada ya Ramadhani, vipi lile keram liko vizuri? Peleka fundi bari repair. Nakumbuka vizuri sana watu tukiona. Alafu mtaani watu ujaa, zikawekwa mechi za keram, mechi za dhumna, Ramadhani paka Ramadhani, mechi za karata, watu wacheza. Na wengine nakumbuka mimi watu wazima, Mungu awasamee, Allah asamee, wengine wengi wao washafariki. Hao walikuwa wakitafuta Tom and Jerry, kibonzo, wallahi alazim. Sisahau sisi watoto wadogo, Pink Panther, Tom and Jerry, sijui nini, ati hataki kuangalia filamu nyingine, angalia vibonzo. Mijitu mizima yakaha, panya mpigwa, paka mpigwa. Ya akhi, ايش hadha? ايش hadha ya jamaa? Haya sisi tunaishi nao tukiwa watoto, tuwaona watu wazima wafanye. Wallahi alazim watu wafanye. Ndo zatafutwa zile filamu za cartoon. Cartoon. Baada ya asri mpaka maghrib. Waona pale ndo wanzidiwa sana na somo ati wapitisha time pale. Ambaye tulikuwa katika tukiona watu wazima maskini kwenye jahala. Alhamdulillah, wallahi neema ya sunna. Sunna ilipoingia katika huu mji ni khairi. Twajua mwachukia wengi. Wale wale, lakini ni khairi kwenu. Wallahi ni khairi kwenu, hamjui tu nyinyi. Lakini imewafanya watu wajielewe. Huu ulimwengu umeletwa kwa ajili ya ibada. Umeletwa kwa ajili ya ibada. Kila unalofanya wewe Muislamu unaweza kulifanya ni ibada. Hata kula pia kuwezekana kwa ibada ikiwa nia yako itakuwa ni nzuri. Kulala kwako ni ibada ikiwa nia yako ni nzuri. Qala ولهذا فإن بعض أعوان الشياطين يعدون إعدادا مسبقا لأمور في رمضان يضيعون بها أوقات المسلمين في الحرام والآثام وتقويته في نفوسهم. Wako watu wajiandaa kabla ya Ramadhani, wajiandaa swa yale mambo watakaopotezea nayo wakati wa Uislamu katika mambo ya haram na madhambi, na ili jambo walitilia nguvu katika nafsi za watu.
فالمقصود أن رمضان إذا أقبل فعلى المسلم أن يغتنم رمضان اغتناما عظيما. Ramadhani ikiwa imekaribia itumie vizuri. Kama hivi sisi leo tumeingiliwa na masiku haya bora 10, yatumie vizuri. Wallahi huwezi kujua kama utapata tena nafasi hii. Ikiwa leo ushaanza uvivu wa kusoma Quran, anza sasa, bado una nafasi. Anza, fanya bidii katika ibada. Ibada za sunna usiziwache, jibidiishe. Kama waweza kufunga, funga Quran aqal shay, basi jibidiishe hizi siku 10 hizi, kamilisha Quran. Kila siku soma juzuu 3, jiwekee baada alfajiri juzuu 1 peke yake, baada alasri ongeza juzuu 1, baina almaghrib wal isha weka juzuu 1 ikiwa una muda. Ikiwa waweza zaidi hapo ni khairi kubwa. Jibidishe sana, jipinde tu basi, siku hizi tu zikipita basi hujui utazipata tena lini. Almuhim, mawsim ya khairi ni ghanima, wa an yas'a li nail aljanna fa abwabuha fihi tuftah. Ramadhani bwana, watu wakipiganie kwenda peponi bwana, amali za kuwapeleka peponi, kwa sababu milango ya pepo iko wazi. Wanajatu minan nar, na ufanye bidii kuokoka na moto. Fa abwabuha fihi tughlaq, milango fungwa ya moto. Wal khalas min ash-shayatin fa innaha tusaffadu fi Ramadhan, na upate kujinasua kutoka na mashetani kwa sababu hufungwa katika mwezi wa Ramadhani. Fayakunu Ramadhanu binisbati lilmuslimi baban adhiman lighufrani adh-dhunub, kwa Ramadhani ni mlango mkubwa wa Muislamu kusamehewa madhambi, wa ridwanillah wa tahqiqi taqwallah wa husni al-iqbali alayhi, na kupata radhi za Allah na kuhakiki uchamungu kisawasawa na kuelekea vizuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. قال رحمه الله: وروى أبو هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani, qala imanan, qawluhu imanan ay imanan billah, huku amwamini Allah, wa biwa'dihi alazim, na miadi yake adhimu aliyomwahidi anayefunga, wama a'addahu li'ibadihi almuttaqin, na kile alichoandalia waja wake wema wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. قوله واحتسابا أي احتسابا للأجر والثواب، أكيوا أترجي ماليبو na ajri mbele ya Allah. Yarju bisiyami Ramadhan thawab Allah, atarajia kwa kufunga kwake Ramadhani thawabu mbele ya Allah. Wanajata minan nar, na atarajia kuokoka na moto. Walfawza biljanna wa naila ridha Allah, na kufaulu kwa pepo na kupata radhi za Allah. قوله غفر له ما تقدم من ذنبه، المراد بالذنوب هنا الصغائر دون الكبائر. Hapa madhambi yanakusudiwa ni madogo wala sio madhambi makubwa. لأن الكبائر لا بد لها من توبة, kwa sababu madhambi makubwa ni wajibu juu ya mtu kufanya nini? Kufanya tauba. وقد مر معنا قول النبي صلى الله عليه وسلم: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهن ما لم تغشى الكبائر. Swala tano, Ijumaa mpaka Ijumaa, ni kafara yenye kufuta madhambi baina yake, lakini kwa sharti maadamu mtu hajafanya madhambi makubwa. Ikiwa mfanya madhambi makubwa, sasa yale yahitaji tauba, utasamewa madogo. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, ay as-saghair. Ukijiepusha na madhambi makubwa madogo, Allah atakusamehe subhanahu wa ta'ala. ما جاء في صيام 6 أيام من شوال إن شاء الله تعالى، na hadithi inayofuata ma jaa fi al-amali fi 10 dhil hijja, tutaisoma insha Allah taala katika darasa itakayokuja biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.